Kwanza tulimisi Dar es Salaam, lakini kikubwa kabisa tulikwenda kupigania Simba, kwenda kutafuta heshima Simba, kwenda kupigania ubingwa na hatimaye tumemaliza ziara yetu ya kanda ya Ziwa, tumerejea Dar es Salaam, japo hatujafanikiwa kwa 100% kwa sababu malengo yalikuwa ni kurudi na alama 9 Dar es Salaam, lakini tumerudi na 7. Namshukuru Mwenyezi Mungu, vita inaendelea. Yes, vijana narejea nyumbani hii leo na kumuona sikukuu zote wamekuwa nje majumbani kwao. Kwa hiyo hii leo wanarejea nyumbani kwenda kusalimia familia, kumwagilia moyo na familia. Kesho tarehe 28 tunarejea tena mazoezini na kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Tanzania Prison tarehe 30 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tunaendelea kupambana, tumeshacheza mechi 18 kila moja, zimesalia mechi 12 kila moja. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya Simba kuendelea kupambana. Na nimeona tayari Azam wameshajitoa kwenye mbio za ubingwa baada ya juzi kufungwa. Ni kawaida, ngoma mtoto haikeshi na mtoto lala na nepi, lakini Simba tunaendelea na mapambano kama kawaida, hatujakata tamaa mpaka ifike mwisho, na tunaamini kwa mechi hizi 12 ambazo zimesalia chochote kinaweza kutokea. Ripoti ya Jenerali Moses Phiri ni kwamba atakaa nje kwa muda wa wiki moja na atakosa mechi mbili. Mechi yenyewe ni dhidi ya KMC ya jana tayari imeshapita, na mechi nyingine ni dhidi ya Tanzania Prison. Baada hapo atakuwa yuko timamu. Tunaelekea naye Zanzibar kwa ajili ya kuanza ushiriki wa Mapinduzi. Kinachoendelea hivi sasa ni usajili unaendelea. Tayari tumemalizana na hawa wawili ambao wamewataja, na tuna furaha ya dhati kumuongezea mkataba Henock Inonga Baka kwa sababu ni mtu muhimu, ni mtu mahiri, ni mtu ambaye anastahili kuendelea kuitumikia Simba. Na wakati anasaini mkataba wake mpya akasema hivi sasa atakuwa anafanya majukumu mawili, kwanza atakuwa anazuia na pili atakuwa anafunga. Na mmeona mpaka hivi sasa ana goli mbili, ana magoli mengi Henock Inonga Baka kuliko washambuliaji wengine wa Tanzania hapa. Kwa hiyo aliahidi yeye mwenyewe katika mkataba wake mpya kwamba atakuwa akikaba na akifunga vile vile, na kazi imeanza. Kwa hiyo tumtegemee Henock Inonga Baka kufanya mengi zaidi msimu huu mpaka mkataba wake utakapofikia ukingoni 2025. Lakini vile vile tunao furaha ya dhati kumkaribisha kundini fundi wa boli Saido Ntibazonkiza. Tunaamini katika yeye ya kwamba atakwenda kuifanyia mema Simba Sports Club hasa katika eneo lile la mbele. Baada ya hao usajili unaendelea. Tunaendelea kukamilisha mazungumzo na baadhi ya nyota ambao tunazungumza nao, na mipango ikisha kuwa sawa sawa tutaweka hadharani. Kusema kweli nimelia mno, nimesikitishwa mno baada ya kuona taarifa ya Zanzibar Finest kanalipwa mshahara kiduchu, nikasikitika. Kwa hiyo nikampongeza kwa maamuzi ya kikubwa aliyofanya. Yes, mpira ni maisha yetu, na mpira ni kazi za muda mchache. Mimi Ahmed Ally naweza nikawa msemaji mpaka nafikisha miaka 50 pengine, Mwenyezi Mungu akinijalia uhai. Lakini mchezaji akishafikisha miaka 30 hawezi kutoboa hapo. 35 tunamuita mzee, atastaafu, atabaki nyumbani. Sasa kama alikuwa analipwa mshahara kama rambirambi, mshahara kama sadaka dusko dusko, maana ni kwamba akimaliza career yake ya mpira anaenda kuanza maisha mapya ya umasikini. Kwa hiyo ni wakati wao vijana kupigania haki zao. Yes, wapate malipo ya kutosha, malisho mazuri ili waishi. Na Simba tunalifahamu hilo, ndio maana vijana wetu tunawalipa vizuri. Simba ni kama pepo ya football Tanzania, wana enjoy kweli kweli. Atakuja kucheza wapi masikini?
Hana nafasi kwenu.
Simba Sponga?
Yule Zanzibar Finest.
Tumekamilika. Tumekamilika. Labda tumsaini tu kwa ajili ya kumsaidia kumuongezea mshahara. Naam. Jina linasalia kuwa hivyo hivyo, Moses Phiri top scorer. Wamemuumiza kwa hila wachezaji wa Kagera Sugar, na hili tunalisema wazi kabisa bila kificho hata kidogo. Walikuja kwa dhamira dhati ya kumuumiza Moses Phiri na wakafanya hivyo. Haiwezekani kila Moses akigusa mpira mchezaji wa Kagera Sugar anakuja kumchezea vibaya. Kwa hiyo walikuja kwa dhamira hiyo ya kumuumiza. Sijui wana mpango gani, kwa sababu wao hawana top scorer wala hawawezi kutoa top scorer, lakini dhamira yao ya dhati kabisa ilikuwa ni kumuumiza Jenerali na wamefanikiwa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu hajavunjika, atakuwa nje kwa muda wa wiki moja, atarejea kwenye makali yake.
Jenerali yuko pale kwa ajili ya kufunga na atafunga. Na sasa tumemuongeza fundi mwingine Saido kwa ajili ya kuja kumpa pasi nyingine za mwisho, atafunga sana. Sio jenerali alindwe. Mpira mchezaji kwanza wenyewe kwa wenyewe mnapaswa kulindana, na ndio maana mpira umekuwa na sheria nyingi kwa ajili ya watu kulindana, na mchezaji unapaswa kujilinda wewe mwenyewe na kumlinda mchezaji mwenzio. Lakini kama wachezaji wameshindwa kulindana, zipo sheria ambazo zinapaswa kutumika kuwalinda wachezaji. Iko sheria ya fouls and misconduct ambazo zinawalinda, zinampa mwamuzi mamlaka ya kuwalinda wachezaji. Sasa kama mwamuzi hawalindi wachezaji, sijui nisemeje, lakini ni kwamba wachezaji wanapaswa kulinda na wenyewe kwa wenyewe. Ikishindikana, sheria itumike kuwalinda wachezaji. Watu hawakuelewa vizuri. Alisema amekuja kwenye timu ambayo mtoto wake tangu akiwa mdogo ndiyo timu anayoipenda pamoja na baba yake. Kwa hiyo ana furaha ya kufanya kazi kwenye timu ambayo mtoto wake anaishabikia.
Ah, yani sio yeye toka akiwa mdogo, kumbe ni mtoto wake.
Sio yeye. Saido sio mnafiki mnafiki. Saido ni mtu ambaye amenyoka namna hii. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba amekuja kwenye timu ambayo mtoto wake tangu akiwa mdogo anaipenda. Yaani mtoto yuko Burundi lakini anaipenda Simba Sports Club.
Basi watu walichukulia yeye.
Na baba yake. Ndio shida wa Bongo wanasikiliza ili kukosoa, hawasikilizi, yes, hawasikilizi ili kuelewa. Lakini hiko ndicho ambacho alikizungumza, na interview yake kamili ipo kwenye YouTube ya Simba. Amezungumza kila kitu kuhusiana na yeye na maisha yake. Simba amekuja kufanya kazi, hajaja kutafuta mapenzi na mtu, ila mtoto wake Saido anaipenda Simba Sports Club. Na Burundi Simba tuna mashabiki wengi kweli kweli. Afrika Mashariki na Kati yote hii Simba tuna mashabiki wengi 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 sana. Wana Simba niwaambie tu kwamba timu yao imerejea Dar es Salaam baada ya ziara ya siku 11 kanda ya Ziwa. Safari zimekuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Baada ya kurejea Dar es Salaam, kikosi kinakwenda kupumzika na kesho narejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison tunataka kufanya kuwa mchezo wa kitofauti kidogo na michezo mingine ambayo tumecheza tukiwa nyumbani. Kwanza tuna muda mrefu hatujacheza mechi ya ligi nyumbani, takriban mechi 5 hatujacheza nyumbani. Nakumbuka tulienda Moshi, tukaenda Tanga na baadaye tukaenda Kanda Ziwa. Mechi 5 out of home. Kwa hiyo tunarejea nyumbani sasa. Tunarejea nyumbani maana yake ni kwamba watu wana hamu na timu yao. Kukaa mechi 5 pasina kuiona Simba ni adhabu kubwa sana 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 sana, lakini hatimaye mnyama amerejea nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, mechi yetu ya tarehe 30 na vitu viwili. Kwanza tunakwenda kuiona timu yetu baada ya muda mrefu kupita, lakini na pili tunakwenda kuuaga mwaka 2022. Wana Simba tunakwenda kufanya sherehe yetu pale ya Happy New Year, kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika mwaka mpya, lakini vile vile tunakwenda kupongezana wana Simba na kwenda kukosoana na kuulizana 2022 tumefanya kitu gani, kuanzia kwenye timu yetu, lakini vile vile kwenye maisha yetu ya kawaida kama wanasimba ambao tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ni sherehe maalum tunakwenda kuifanya pale, lakini vile vile nimezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, afanye kila linalowezekana kwenye mechi ya tarehe 30 tutambulishe mchezaji mpya pale. Kwa hiyo mchezaji huyo mpya atatambulishwa pale pale uwanjani. Mwenyekiti ananiambia anafanyia kazi hilo, likiwezekana atanijulisha. Kwa hiyo itakuwa ni mechi fulani hivi ambayo ni sherehe ya wanasimba, na kama ambavyo mnafahamu, baada ya mechi hiyo naelekea visiwani Zanzibar kwenye Mapinduzi. Utaenda? Utaenda? Vizuri. Tukitoka visiwani Zanzibar, kuna wiki nyingine mbili hapo za kutoiona Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakutana pale wana Simba, na natumia nafasi hii kualika watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kwenye mechi hiyo. Kama mwaka mzima wa 2022 haujawahi kuja uwanjani kwa shughuli nyingi nyingi na pilika na nini, basi njoo tuwe Nux, njoo Benjamin Mkapa siku hiyo tuje tufurahie kwa pamoja. Lakini kama haitoshi, tunacheza dhidi ya Tanzania Prison, timu fulani ngumu ngumu hivi. Kwa hiyo ni lazima tuwe wengi pale uwanjani, tuhakikishe kwamba nashirikiana kwa pamoja tunapata ushindi. Lakini kubwa kabisa, Tunahitaji kuvunja rekodi ya mapato kuhakikisha kwamba mechi hii dhidi ya Tanzania Prison tunavuna fedha nyingi, mapato mengi kuwahi kutokea katika mechi ambayo haihusiani Simba na Yanga wala Simba na Azam FC. Kwa hiyo tunawaalika wasanii wale wa Simba waje Benjamin Mkapa, viongozi mbalimbali, na tutapeleka mialiko kwa mkuu wa mkoa Comrade Amos Makalla aje pale aione Simba. Kwa wakuu wa wilaya zote tano tunawaalika waje pale, tuje tuifurahie Simba yetu, tuuage mwaka 2022. Na ninyi waandishi wa habari tunawaalika.
Wembelu wembelu.
Keki ng'ombe ya kitoto hayo.
Wembelu wembelu na hamia taifa.
Na furaha.